Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
So far sasa hivi NIKKI wa Pili bwana, nakwambia kwenye mitandao wanasema NIKKI wa Pili siku hizi katoka Tanga, uarusha kidogo anaweka pembeni, umekuwa feministi sana. Tuseme kwamba shemeji ambaye umempata sasa hivi amekuonesha njia nyingine ya maisha ambayo ulikuwa unaishi mara ya kwanza ilikuwa ni tofauti na sasa hivi.
Hapana, nafikiri kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo naviandika sasa hivi watu wanavizingatia, lakini nimekuwa nikiviandika tu kitambo, sio vipya kwangu. Kwa hiyo kama mtu anaweza aka roll back akarudi, atakuta ni mwendelezo wa hiyo school of thought.
Unadhani ni kwa nini wanawake wamekuwa na positive mapokeo positive ya kile ambacho nakiandika kwenye mitandao ya kijamii tofauti na wanaume?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nadhani hapo umekosea. Usifuate wanavyofanya wanavyosema vijana. Vijana wengi hawapendi kabisa kufikiri au kutafiti kidogo. Mimi wala sio kama naongelea mahusiano sana. Sema ninapoongelea kuhusiana na mahusiano ndo wana pay attention. Kwa hiyo ukichukua tweet zangu 50 unaweza kukuta tweet 5 tu ndo za mahusiano. Tweet 45 sio za mahusiano. Kwa hiyo sio kweli kwanza kama mimi naongelea mahusiano kwa sana. Sema wao wana pay attention kwenye hiyo. Kwa hiyo nafikiri kuna hilo tatizo kwanza. Alafu pia vijana wengi wana react, hawafikiri. Mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naongea issues mbalimbali na nitaendelea kufanya hivyo. Sio kwamba naongea mahusiano, hapana, labda watu ambao wa pay attention ndio naweza kusema hivyo.
Ukiwa kama kijana msomi, mwanamuziki ambaye una upeo mkubwa sana na ufikiri mkubwa sana, unafikiri ni kwa nini kwa sasa hivi vijana wengi hasa wanaume tumekuwa na mtazamo tofauti sana kwenye swala zima la mahusiano? Mfano sasa hivi ukimwambia mtu mwanaume, sasa hivi mahusiano bwana bila pesa inakuwa ni changamoto. Unadhani ni kwa nini? Ugumu wa maisha au wanawake wamekuwa na akili ya ufikiri mkubwa zaidi kwa maana wanatuendesha kama ukiwa huna kitu, au inakuwaje?
Kwa hiyo vitu vyote unavyovisema kila kimoja kina nafasi yake. Pesa imekuwa na nguvu kwenye mahusiano. Why? Kuna picha kubwa na picha ndogo. Picha kubwa, mali za ulimwengu zimehodhiwa na wanaume. Kwa hiyo kwa mfano nakwambia 80% ya kipato duniani kaenda kwenye mfuko wa mwanaume. Karibuni 60% mpaka 70% ya biashara zinamilikiwa na wanaume. So wanawake wamekuwa hawana kitu. Kwa hiyo unakuta na mapenzi na yenyewe yanaanza kuingia kama sehemu ya kupata kipato. Lakini ukiangalia nchi kama za Scandinavia ambao wamejaribu kuwapa nafasi wanawake na kuwa pull, mahusiano yana picha tofauti. Kwa hiyo naona kama pia kama vijana wana hasira, lakini nataka niwaambie kwamba wanawake ni watu wanapenda vigezo sana. Kuna mwanasaikolojia mmoja leo kusema kwamba wanaume wengi hatuna vigezo ambavyo wanawake wanavitaka. Sana sana wanawake wamejishusha kidogo. Kwa hiyo unapokuwa unaona uchaguliwi unapata pain, it's okay. Kwa hiyo ndio maana unaona vijana wengi wana hiyo anga. Lakini that's life. Compete. Improve yourself. If you grow, ukiwa responsible person, ukiwa na maisha ambayo yanaeleweka, ukiwa mtu ambaye uko serious, wanawake watakupenda.
Okay.
Yes.
Mwaka 2016, 2015, 14 hapo ukija mpaka 17 kidogo, muziki wa hip hop ulikuwa sehemu nzuri sana na tunaona wasanii mbalimbali wakaanza kutoka Tanzania wanafanya collab za kimataifa. Mmoja wapo ni kaka yako Joh Makini. Unadhani kwa sasa hivi kuna ugumu gani haswa kwa wasanii wa hip hop kuweka zile sasa hatua za mbele zaidi, kupiga msamba zaidi, tunasema hivyo kwa sasa? Changamoto kubwa ni nini?
Unajua hatua kwanza sijawahi kusimama, zipo. Hii tamasha niliongelea hapa, Joh Makini alienda kuperform South Africa. Kwa hiyo hatua zipo na ndio maana unaona leo hip hop imekuwa awarded na kama kubwa kama ile. Unajua biashara ina namna nyingi. Sio kila siku utafanya kwa njia moja. Kuna msimu, kuna kipindi pia so tu wasanii wa hip hop, wasanii wengi walikuwa wanafanya collab za nje. Umeshanisoma, sasa hivi kama zimepungua. Kwa hiyo ni game tu imechukua a different stand. Kwa hiyo ni cycle ya muziki, ni cycle ya biashara. Inategemea kipindi hicho mfanyabiashara kwa kipindi hichi kitu gani ni sahihi zaidi kufanya.
Okay.
Yeah.
Najua umekutana na comments kwenye social media, Twitter pamoja na Instagram pia kuhusiana na issue nzima ya Beyonce kuwatosa wasanii wa Afrika Mashariki. Ukiwa kama msanii msomi, una mawazo gani juu ya kile ambacho Beyonce amekifanya?
Mimi nafikiri Beyonce ile ni biashara binafsi. Hata hiyo movie ni biashara binafsi. Kwa hiyo mimi Sina tabia kushutumu biashara binafsi. Watu wanafanya vile wanavyoona. Mimi kwangu nafikiri kuwa na hiyo story na kusema tu kwamba ni story ambayo ina originate kutoka Serengeti na East Africa na husishwa, to me is a plus. It's a plus. Na hata kama wametokea wamechukua watu wa Afrika Magharibi, it's a plus, ni Afrika. Kwa hiyo si tuka tuone tujiulize, labda jamaa wale wenzetu labda wako faster kidogo, or they know what is about to happen, kwa hiyo wanajisogeza zaidi. So blaming haijawahi kumsaidia mtu yoyote, but learning inakusaidia. Kwa hiyo tuangalie labda kuna namna tulijiposition, ndio maana hiyo fursa labda kwa kiwango kikubwa ikuja huko. So tujifunze na kwenda mbele zaidi. Okay. Yaani kujifunza, kupata ndo issue, kukosa sio kitu cha kujadili, kwa sababu kukosa ndo tunapoanzia wote, tunaanza kwenye kukosa. Yaani unakuwa una hata industry inaanza iko chini, haina kitu. Kwa hiyo issue ni kukua. Kwa hiyo leo tumekosa, tusijadili kwa nini tumekosa, tujadili wale wamepataje, na sisi tu learn ili next time tupate. Tuachane, tusikae kwenye blame. Tukae kwenye blame tunapotea. Turudi kwenye kujifunza and tuangalie siri ya wale kupata ni nini. Kwa nini Beyonce mfanya na wale wasanii wa kule Afrika Magharibi, siri ni nini? Na sisi tuichukue hiyo siri tuitumie. Tusi blame haiwezi haisaidii. Yes.
Last question kwako. Wiki hii wanafunzi wengi wa vyuo wamemaliza, wamehitimu chuo kikuu. Una neno lolote, neno gani kuwakaribisha mtaani ukiwa kama msanii msomi ambaye ulisema wewe hutaki kazi ukachagua kujiajiri na leo hii maisha yako yanaenda? Una neno gani kwa mtu ambaye amehitimu chuo?
Wafungue ubongo, wawe open minded, wasije na mitizamo. Huu ni uhalisia. Angalia kile ambacho kinafanya kazi kichukue, kisichofanya kazi achana nacho. Kuwa sharp, be here and there, usiogope kuanza kidogo, kuanza chini. Alafu pia humility, vumilia. Inachukua muda kutoka shule na kuingia mtaani, inachukua muda kustabilize.